Ajali ya barabarani iliyosababisha vifo vya wanafunzi 10 huko Mwingi amefikishwa mahakamani. Abdalla Hassan alikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Na hii leo mwandishi wetu Hassan Mugambi amekutana na familia mbili zilizowapoteza watoto wao kwenye ajali hiyo.
Justus na Priska Mumo wanaondoka kutoka shule ya msingi ya St. Gabriel's Academy. Wawili hawa ni wazazi wa marehemu Winnie Mumo na dadake Faith Mumo aliyenusurika ajali hiyo ya Jumamosi usiku bila majeraha. Wametoka kupokea ushauri na saha.
Katafuta mtoto mpaka kwa attendance zile, wale watu wamelistiwa wamekuja, simuoni, nakimbia kila mahali. Na mwendo ikielekea saa 10 hivi ndio sasa nilienda mochari, kwa sababu ndio tulikubaliwa kuingia huko. Mwili wake ulikuwa umeharibiwa huku juu sana, lakini nilikuwa najua nguo zile alikuwa amevaa na viatu alikuwa amevaa.
Winnie alikuwa mtoto wangu wa nne. Kuna wavulana wawili alafu wasichana watatu. Winnie alikuwa wa nne katika hao.
Tunakutana na dadake aliyenusurika Faith. Binti huyu alikuwa ameketi pamoja na marehemu dadake siku ya ajali hiyo.
Nilijishikilia venye gari ilianza kuyumbayumba. Alafu venye ilifika chini, nikatoka nikatafuta sister yangu, sikumuona. Nikatoka nje ya gari, nikakimbia niende nikamwangalia kama ametoka, sikumuona. Nikarudi tena nikamwangalia, sikumpata.
Kilomita kadhaa kutoka hapa tunakutana na familia ya Joseph Munyithia. Ni huzuni mkubwa kwa familia hii. Watoto wawili walipoteza maisha yao katika ajali hiyo.
The first one is James Muthui Musyoka, a very bright child in this family, because he used to become number one in that class. And the other one is Kasioka Munyithia. She has also been doing well in the class.
Huku jamaa na marafiki wakiendelea kuomboleza vifo vya wapendwa wao, wanafanya hivyo wakiwa wengi wa maswali, maswali ambayo huenda yakapata majibu endapo uchunguzi unaoendelea utakamilika. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.